Naitwa Grace Chiwaya maarufu kama Mama Yusra. Imempendeza Mungu leo nije nitoe sadaka yangu ya shukrani.
Haleluya.
Niseme niliwekea nadhiri.
Mungu akutie nguvu mama.
Amina.
Yes.
Mimi ni mzaliwa wa kwanza katika familia yetu.
Oh yes.
Ni mjukuu wa kwanza katika ukoo wetu, pande zote baba na mama.
Ni lango.
Mimi ni mbeba maono wa familia yetu.
Yes.
Nina vita nyingi nyingi sana. Baba yangu alifariki akiwa na miaka 41, mama yangu akiwa na miaka 39, mdogo wangu anayenifuata akiwa na miaka 29.
My God.
Nikamwambia Mungu, siku nikivuka umri waliopita wazazi wangu wakafa, nitakuja kukutolea shukrani, kwa sababu
Oh yes. Oh yes. Kuna mtu umeelewa ufunuo huu? Kuna mtu umeelewa ufunuo huu? Ongeza makofi kwa ajili ya hili. Mungu akubariki mama.
mimi ni lango, ni lango kwa watoto, ni lango kwa wajukuu, yani ni lango kwa kila kitu.
Hallelujah.
Kwa sababu kwetu mimi ndo nilianza kutoka kwa kuolewa, mimi ndo wa kwanza kuzaliwa, yani kila kitu mimi ndo lango.
Yes. Yes.
Nikamwambia Mungu, siku ikikupendeza nikavuka ule umri wazazi wangu walioishia, nitakutolea sadaka ya shukrani.
Yes. Yes.
Sina kikubwa, lakini kidogo nilichojaliwa. Nimefikisha miaka 44 ambayo wazazi wangu hawakufika.
Yes. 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 Makofi mazuri kwa Yesu. Makofi mazuri kwa Yesu.
Wazazi wangu hawakufika. Nikawa nahisi hata wadogo zangu wanaonifuata hatutaweza kuvuka tukafika, lakini Mungu mimi kanipendelea, kanipa kibali. Leo nakuja kutoa sadaka ya shukrani. Isiwe mimi nimevuka, hadi uzao wangu uvuke, na wote wanaonifuata niwavushe kupitia sadaka yangu hii ya shukrani.
Yes. Come on. Yes, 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 yes.
Amina. Nashukuru kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu umeelewa ufunuo huu ambao mtumishi wa Mungu amekuja nao? Usitoe kwanza mama. Kwenye kila familia kuna roho za vizuizi au tunasema spirit of limitation, roho ambazo mtu akifika hapo havuki kwa sababu hakuna ambaye amewahi kuvuka kwenye familia. Si rahisi kuvuka hapo. Sema amina. Na kwa kuwa mtumishi wa Mungu, Mungu amempa neema ya kuvuka, Mungu ataenda kumsaidia yale ambayo yalikuwa hajawahi kutokea kwenye maisha yake yataenda kutokea katika jina la Yesu. Sema amen.